Kuna ongezeko kubwa sana la wakina mama wanaogundulika na saratani ya mlango wa kizazi katika umri ambao hatutegemei sana. Ilizoeleka kwamba saratani ya mlango wa kizazi inaathiri sana watu wazee, lakini sasa hata umri mdogo wapo ambao tunawagundua katika hospitali yetu wakiwa na dalili zote za saratani ya mlango wa kizazi, lakini bahati mbaya sana tunawagundua wakiwa katika stage ambazo matibabu yake inakuwa ni magumu, kwamba imeshaathiri na maeneo mengine. Sasa tunawakaribisha sana kina mama wote wenye rika la kuanzia uwezo wa kuzaa mpaka wale wenye umri ambao wameshakoma ada zao. Tunawakaribisha sana kwa ajili ya uchunguzi ili kugundua mapema tatizo na kuweza kupata tiba ambayo itakuwa ni mwarobaini wa shida yao.
Niwaombe sana wananchi wote wa Handeni tujitokeze kwa wingi, kwa sababu huduma hizi zinatolewa bure. Kansa ya matiti imekuwa ni changamoto, kansa ya mlango wa uzazi imekuwa ni changamoto, lakini kansa inapowahiwa then inakuwa ni rahisi sana na inapona. Lakini vile vile kwa wanaume vipimo ni rafiki ambavyo vitatumika katika kupima tezi dume. Niwaombe sana tujitokeze kwa wingi, fursa hii ni adhimu, lakini pia ni bure. Na haya yote ni maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba wananchi wake wanapata matibabu bure, wakati huo wakihamasishwa kukata kadi za bima, kwa sababu serikali inakuja na mfuko wa bima kwa wote.
Sisi taasisi yetu ya Marafiki wa Handeni hasa inashughulika na matatizo ya jamii. Tunashughulika na matatizo pamoja na kutatua shida za wananchi. Katika maeneo yetu wananchi wengi wamekuwa na matatizo ya afya. Kwa hiyo sisi kama Marafiki wa Maendeleo Handeni MMAHA tukakubaliana kwa pamoja safari hii tushiriki kwenye kuchunguza lakini kutibu afya za kina mama kwa ajili ya saratani ya mlango wa kizazi, saratani ya matiti pamoja na tezi dume kwa kina baba. Kwa hiyo tumeona Handeni nzima tuweke vituo vitatu. Kituo cha kwanza kitakuwa ni Mkata, hospitali ya wilaya pale, ambayo itaanza tarehe 30 mpaka tarehe 31. Lakini kituo cha pili kitakuwa kwenye kituo cha afya Kabuku, na kwenyewe pale tutashiriki kwa siku mbili ambayo ni tarehe 1 na tarehe 2. Na kituo cha tatu kitakuwa hospitali ya wilaya Handeni mjini ambayo itakuwa ni tarehe 3, na kilele chake ambayo itakuwa ni kilele cha wiki ya marafiki ni tarehe 4, ambapo mkuu wa wilaya ndio atakuwa mgeni rasmi.